بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Tunaendelea na mlango wa 16, babu al-amri bil muhafadhati ala sunna wa adabiha. Na leo biidhni al-bari tabaraka wa taala tunaanza na hadithi nambari 164 ambayo ni hadithi ya 9 katika mlango. Qala at-tasi'u anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama amara bila'qi al-asabi'i was-sahfati wa qala innakum la tadruna fi ayyihi al-baraka. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu idha waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudhha walyumit ma kana biha min adha وليأكلها ولا يدعها للشيطان ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق أصابعه فإنه لا يدري في أي طعامه البركة. وفي رواية له إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه حتى يحضره عند طعامه، فإذا سقطت من أحدكم اللقمة فليمط ما كان بها من أذى فليأكلها ولا يدعها للشيطان. Hadithi hii ambayo riwaya zake zote alizotaja al-Imamu an-Nawawi zimepokelewa na al-Imamu Muslim. Ya kwanza anaipokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu Al-Ashriba, babu istihbabi la'qi al-asabi'i wal-qas'a, hadithi nambari 2033. Na riwaya ya pili vile vile ni mlango huo huo nambari hiyo hiyo, na riwaya ya tatu ni mlango huo huo na nambari hiyo hiyo. Anayesimulia hadithi hii ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala anhu, ay an Jabir, sababu Jabir ndiye aliyepokea hadithi iliyotangulia kabla hii. Anhu, kutoka kwake vile vile, yani an Jabir, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, amara bila'qil asabi'i wasahfa, ameamrisha kwa aliyemaliza kula kuramba vidole na kuramba sahani. Amara bila'qil asabi'i, bwana mtume ameamrisha kuramba vidole baada ya kumaliza kula, wasahfati, na kuramba sahani iliyokuwa na chakula. Waqala, na akasema alayhi salatu wassalam, kuonyesha kwamba kuramba vidole na kuramba sahani si uroho wala si ishara kwamba mtu hajashiba. Anachokitafuta nini? Innakum la tadruna fi ayyihi albaraka, kwa sababu hamjui kwenye chakula gani katika hicho mlichokula kuna baraka, ni sehemu gani Allah ameweka baraka. Kwa hiyo msiache chochote katika chakula. Kilichobaki kwenye sinia ramba, na kilichosalia kwenye vidole vile vile unatakiwa urambe, kutafuta ile baraka ambayo huenda ikawa ipo kwenye sehemu katika kile chakula unachokula. Na baraka maana yake ni ziada ya kheri na kudumu kwa kheri hiyo. Na baraka inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kitu ambacho Allah ataweka ndani yake baraka, basi la shaka kheri yake inakuwa ni kheri kubwa. Na miongoni mwa baraka katika chakula Ni mtu kula, inawezekana chakula kikawa kichache, lakini akajihisi kwamba kimemtosheleza. Na miongoni mwa kutolewa baraka ni mtu kula, lakini kila anavyokula ni kama vile tumbo halijai. Na katika baraka za chakula vile vile chakula hicho kuwa msaada wa kufanya kheri kwa yule ambaye amekula hicho chakula na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu alizozipata baada ya kufanya ama baada ya kula, lakini vile vile kufanya kazi za halali. Hizi zote ni sehemu katika baraka ambazo zinapatikana katika chakula. Kwa hiyo unatakiwa ulambe vidole na ulambe sahani baada ya kumaliza kula, kutafuta ile baraka ambayo hujui iko kwenye sehemu gani ya hicho chakula unachokula. Hivi sasa madaktari na wataalamu wanathibitisha kwamba katika kulamba vidole baada ya kumaliza kula kuna faida, na katika faida ni kuwepesisha mchakato mzima wa mmeng'enyo na usagaji wa chakula ndani ya tumbo, kwa sababu katika mkono na vidole kwa ujumla huwa kuna bakteria. Kwa hiyo unaporamba vidole unaramba na wale bakteria ambao ni bakteria wa kusaidia. Kwa hiyo wanapoingia tumboni inakuwa ni sababu ya mmeng'enyo wa chakula kuwa mwepesi. Na hili pia wanalitaja wanapoelezea tofauti kwa yule ambaye anakula kwa kijiko na yule ambaye anakula kwa mkono wake moja kwa moja. Kula na kijiko inafaa madamu tu umeshikilia kwa mkono wa kulia. Lakini kuna tofauti kati ya anayekula kwa kijiko na anayekula kwa mkono. Wanasema miongoni mwa hizo tofauti kitaalamu ni kwamba anayekula kwa mkono anaanza kukiandaa chakula kuanzia kikiwa mkononi. Wakati anameza kuna wale bakteria ambao wanachanganyika na kile chakula, inakuwa ni sababu ya digestion system kuwa nyepesi wakati chakula kimeingia tumboni. Lakini liwe hili au lisiwe, sisi tunafanya hivi kwa kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kutaraji hiyo baraka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huenda akawa ameiweka kwenye hicho chakula. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine ya Imamu Muslim, bado tunahimizwa kwamba tusiache chakula. Idha waqa'at luqmatu ahadikum, itakapodondoka tonge ya mmoja wenu, umekamata tonge ikadondoka, falyakhudhha, aichukue, falyumit ma kana biha min adha, afute ule uchafu ulioingia kwenye tonge kama kimchanga au kivumbi, waliyakulha, kisha aile. Falyakhudhha, aichukue, falyumit ma kana biha min adha, aondoe uchafu uliopo, waliyakulha, kisha aile. Manake wakati unakula chakula kikaanguka, kuna vitu viwili, inawezekana pale kilipoanguka ni pasafi, kwa hiyo unakichukua tu unakula moja kwa moja, usikiache pale chini. Na kwa nini usikiache? Itakuja sababu ya kuamrishwa kukiondoa pale na kukila. Lakini hali ya pili, inawezekana pale palipoanguka pana uchafu, si pasafi. Sasa uchafu huo pia ni aina mbili, inategemea na aina ya chakula. Kuna kile chakula ambacho kikianguka sehemu ambayo si safi, kukisafisha ni kama vile muhali, inawezekana ukakimaliza chote. Lakini kuna chakula ambacho kikianguka sehemu ambayo si safi kwa namna moja au nyingine, inawezekana kuondoa ule usafi na kukila. Kwa hiyo kile ambacho inawezekana kukisafisha na kukila kile, na kile ambacho haiwezekani pia usikiache. Mwisho wa siku kikusanye, labda kama ni kumpa paka au kwenda kukitunza sehemu ambayo itakuwa si sehemu mbaya kwa ajili ya kutunza vyakula vya aina hiyo. Lakini hapa anachotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi ni kwamba chakula kinapoanguka tukisafishe, tukile, lakini pia tusile chakula kichafu. Ndio maana akasema falyumit ma kana biha min adha, akifute ule uchafu uliopo kwenye chakula. Ina maana usile chakula kichafu. Kama kimeanguka kinasafishika, okay, safisha, kula. Kama haiwezekani usikile, angalia matumizi mengine kama vile kumpa paka au. Qala wala yad'aha lishaitan, wala sikiache hapo kikao ni chakula cha shaitani. Manake kinachoanguka ukakiacha hapo ni kama vile umemwachia shaitan aje yale. Qala wala yamsah yadahu bilmindili, Lakini pia anapomaliza kula asifute mkono wake kwa taulo au kwa tishu. Wala yamsah yadahu bilmindili, wala asifute mkono wake kwa tishu mpaka hata yal'aqa asabi'ahu, mpaka arambe vidole vyake. Kama ni chakula cha kurambika, tahir, kama ni chakula cha kurambika, kwa sababu si kila chakula unaweza ukaramba, mfano makoronya au tambi. Tambi ukila mkononi panabaki mafuta tu ya ustazi, lakini vyakula vingine vinaonekana kabisa vinabaki kwenye mkono. Kwa hiyo kabla hujafuta kama na tishu au kitambara, ilaq asabi'aka, ramba kwanza vidole, alafu baada ya hapo futa. Qala fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi albaraka. Kwa nini? Kwa sababu mtu hajui ni kwenye chakula gani katika kile anachokula Allah subhanahu wa ta'ala ameweka baraka. Huenda kile kilichosalia mikononi ukienda ukanawa au ukakifuta kwa tishu ndio kilichokuwa na baraka, ikawa umepoteza hiyo khairi. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine, inna shaytana, na hii ndiyo hatari zaidi, inna shaytana yahdhuru ahadakum inda kulli shay'in, hakika shaytan anahudhuria kwa mmoja wenu anapofanya kila lake. Inna shaytana yahdhuru ahadakum inda kulli shay'in min sha'ni, hakika shaytan anahudhuria kwa mmoja wenu anapofanya kila lake. Yani shaytani yeye anataka atuharibie tu kwenye ibada yumo. Kuna yule anayekuja kutusumbua kwenye sala, anaitwaje? Ha? Khanzabe. Huyu ndo anakuja kuwashawishi watu kwenye swala. Unajikuta ukishaingia tu kwenye swala unakumbuka vitu ambavyo ukiwa nje ya swala huvikumbuki. Alaysa kadhalika? Yani umeingia ndani ya swala, yeye anakutoa kwenye swala. Na zamani tulikuwa tunaambiana yani kwamba ukisahau kitu wewe fanya moja kati ya vitu viwili. Nafikiri ulikuwa ni ushauri wa shetani huu. Kitu cha kwanza, nenda uani. Wakati unajisaidia akili inatulia, utakumbuka vitu vingi. Na uani kule si ndio nyumba ya shetani. Lakini kitu cha pili tulikuwa tunasema swali angalau rak'ataini. Ukishapiga tu takbiratul ihram basi kuna vitu utavikumbuka. Kwa nini unavikumbuka? Inawezekana kwa sababu huyo shetani anakushawishi. Kwa hiyo shetani anahudhuria tunapofanya kila letu, anataka atuharibie kwenye ibada yumo, na katika mambo ya kawaida pia yumo. Ndio maana katika dua tulizofundishwa wakati mtu anakutana na ahli yake, bismillahi allahumma jannibna shaitan, allahumma jannibna shaitan, ewe Allah tuokoe na shetani. Maanake shetani pia katika hilo inawezekana akahudhuria, iyadhan billah. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Alishahidi kwamba nitawajia hawa kupitia njia ya haki, njia ya batil, nitawajia kupitia akhira yao, nitawajia kupitia dunia yao. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema inna shaytana yahdhuru ahadakum inda kulli shay'in min sha'ni, hakika shaytan anahudhuria kwa mmoja wenu kwa kila lake analolifanya, hatta yahdhurahu inda ta'ami, mpaka pia anahudhuria wakati wa kula. Sio kwamba yeye ana njaa, yeye ataka kuharibie tu, sababu alishatangaza uadui na wewe. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema hatta yahdhurahu inda ta'amihi, mpaka kwenye chakula anahudhuria. Unapokula shetani naye yuko hadhir pale. Ndio maana pia tunafundishwa tunapoingia majumbani tusome ile dua ya kuingia. Ukisoma dua ya kuingia, shetani anawaambia wenzake, jamani, leo hamna pakulala hapa. Lakini ukiingia bila dua unaingia nao. Lakini wakati umetengewa chakula usiposema bismillah, wanapata pia chakula. Kwa hiyo wanaambiana hapa tutapata pakulala na tutapata pia chakula. Lakini ukiingia na dua wakati wa kula ukasema bismillah, wanaambiana kwamba la ta'ama lakum wala asha, leo hamna cha usiku hapa wala hamna pakulala. Qala fa idha saqatat min ahadikum al-luqmatu, ikiwa hivyo ndivyo shetani ni hadhir, inapoanguka tonge kutoka kwenye mkono wa mmoja wenu, falyumit ma kana biha min adha, afute ule uchafu, faliakulha, kisha aile hiyo tonge, wala yad'aha lishaitan, wala siache kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya shaitan.
Kwa hiyo hizi ni sunna na ni adab tunazoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunatakiwa tudumu nazo na tuzizingatie. Al-ashir, hadithi ya 10. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بموعظة فقال: يا أيها الناس إنكم محشورون إلى الله تعالى حفاة عراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم صلى الله عليه وسلم ألا وإنه سيجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فأقول يا رب أصحابي فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك فأقول كما قال العبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم إلى قوله العزيز الحكيم. فيقال لي إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم. متفق عليه. قال غرلا أي غير مختونين. حديث يعني بكاء الإمام البخاري كان كتاب حديث الأنبياء باب قوله تعالى واتخذ الله إبراهيم خليلا، hadithi nambari 3349. Na ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Janna babu fana'i dunya wa bayani al-hashr yawm al-qiyama, hadithi nambari 2860. Anayesimulia hadithi hii ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimau'idha, Bwana Mtume alisimama mbele yetu kwa ajili ya kutupa waadhi. Na Bwana Mtume alikuwa hata mara nyingine katika mawaidha ya kawaida anasimama juu ya mimbar. Hakuwa anaitumia mimbar siku za Ijumaa tu, sababu alikuwa na aina mbili za khutba kama anavyosema wataalamu, al-khutbu ratiba, zile khutba za kudumu, mfano khutba ya Ijumaa na khutba salatu istisqa, khutba za kusuf, khutba zaidi, ijapokuwa si zote zinazotumia mimbar, lakini kama khutba ya Ijumaa inatumika mimbar. Kwa hiyo hizi ni khutba za kudumu zinajulikana. Alafu kuna zile al-khutabu al-aridha, khutba za matukio, limetokea jambo fulani anataka kulisema, basi anapanda juu ya mimbar, anasimama, anazungumza na masahaba. Na kuna mifano mingi inayoonyesha kwamba Bwana Mtume alishawahi kupanda juu ya mimbar akatoa waadhi tofauti na khutba za Ijumaa. Kwa hiyo hapa pia inaonekana ndicho kilichotokea. Qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimau'idha, Bwana Mtume alisimama mbele yetu akatupa waadhi siku moja. Faqala, akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, innakum mahshuruna ila Allah ta'ala hufatan uratan ghurla, hakika nyinyi mtafufuliwa kuelekea kwa Allah azza wa jalla siku ya hisabu mkiwa na hali hizi tatu. Hufatan, hamna viatu, peku peku, Uratan, hamna nguo kama mlivyozaliwa. Ghurla, hamjatairiwa pia. Yani Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwenye hadithi nyingine aliposikia hizi habari akashtuka, akasema ya Rasulullah, katika hali hii ina maana si watu watakuwa wameshughulika wanachunguliana tu. Bwana Mtume akamwambia al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd, siku hiyo hali itakuwa ngumu, wala hamna muda kutazamana. Yani ili ulielewe hili hapa, patokee tu shoti mlipuko fulani alafu taa zizime, yani sote tutakutana nje. Huwezi jua huyu kapita dirishani, huyu kapita na mlangoni, mnakutana kule nje ndio mnafanya tathmini, wewe umefikaje hapa? Ina maana hatutoangaliana tena hapa hata sura zetu, kila mtu rabbi sallim. Kwa hiyo siku ya kiyama habari zake ni nzito, hakuna muda wa kutazamana. Tayib, hufatan bila viatu pekupeku, uratan bila ya nguo, ghurla bila ya kutairiwa. Amesema hapa chini ghurla ay ghaira makhtunin. Alkhitan maana yake ni kutairi. Kwa hiyo ghaira makhtunin, watu ambao hawaja tairiwa. Kisha akasoma kauli ya Allah azza wa jalla, kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyoanza kuwaumba watu ndivyo tutakavyowafufua. Yani kila mtu alizaliwa hana kiatu, hana nguo, hajatairiwa. Kwa hiyo wakati wa kufufuliwa pia itakuwa ndio hivyo hivyo. Wa'dan alaina, hii ni ahadi tuliyojiwekea tutaitekeleza. Inna kunna fa'ilin, hakika sisi kwenye yetu ni wenye kuyatekeleza wala hatuhalifu.
Ala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, tambueni, wa inna awwal alkhalaiqi yuksa yawm alqiyama, kiumbe wa kwanza ambaye atavalishwa siku ya kiyama Ibrahimu sallallahu alayhi wa sallam, ni Nabiyullahi Ibrahim. Allah kampa hiyo fadhila na kampa hiyo nafasi kwamba yeye atakuwa ndiye wa kwanza kuvalishwa yawm alqiyama. Nguo zitatoka wapi? Allahu a'lam. Huo wakati ni wakati mwingine. Na kwa nini wa kwanza kawa Ibrahim? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na wala hii haimaanishi kwamba Ibrahim ni bora kuliko Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la. Kiuhalisia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kiujumla yeye ni bora kuliko mitume wote, lakini inawezekana mtume fulani akapewa jambo ambalo hajapewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii haishushi katika ubora wake. Inawezekana wengine wakasema labda Ibrahim kwa sababu ndio baba wa tauhidi, kwa sababu kadha, lakini madamu hilo halipo kwenye hadithi tuliache hivyo hivyo. Wa inna awwal alkhalaiq yuksa yawm alqiyamati Ibrahim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu wa kwanza atakayevalishwa siku ya kiyama ni Nabiyullah Ibrahim. Ala, tambueni, wa inna sayuja'u birijalin min ummati, wataletwa watu katika ummati wangu siku hiyo. Fayukhadhu bihim dhata shimal, watachukuliwa wapelekwe upande wa kushoto, yani wanapelekwa motoni. Faqulu, mimi nitasema, ya rabbi ashabi, ewe Mola, hawa ni watu wangu, masahaba zangu hawa, mbona wanapelekwa finnar? Fayuqalu, patasemwa kujibiwa mimi, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui walioyazusha baada yako. Bimaana kama mlango huu ni al-amru bil muhafadha ala sunna wa adabiha, hawa wanaonekana sunna zako hawajazitunza, adabu ulizowafundisha wamezikengeuka, si kama vile ulivyoacha. Faqulu kama qala al-abdu salih, nitasema kama alivyosema mja mwema ambaye ni Nabiyullahi Isa alayhi salam, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ewe Allah, mimi nilikuwa ni shahidi juu yao wakati nilipokuwa na wao, lakini nilipoondoka ulikuwa wewe ndiye unayewachunga, na wewe juu ya kila kitu ni shahidi na unakijua. Ukiwaadhibu hao ni waja wako, lakini ukiwasamehe hakika wewe ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Anasema nitajibu haya. Fayuqalu li, nitaambiwa baada ya kujibu majibu haya, innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim mundhu faraqtahum, hawa hawakuacha kurtadi na kurudi nyuma katika dini tangu pale ulipotengana nao. Wewe baada ya kuondoka tu hali zao kwa kweli zilibadilika. Kipengele hiki katika hadithi Mashia, Allah waongoze, wanakitumia vibaya. Innahum lam yazalu murtaddina, wanasema huu ni ushahidi kwamba masahaba wote walirtadi, wakabaki wachache ambao hawafiki hata watano. Lakini tunatambua ijmaa ya wanachuoni kwamba wapo kundi dogo waliortadi, na hawa ni wale yani wanasema walioingia katika Uislamu lakini wakiwa bado wana unafiki, au waliingia katika Uislamu wakiwa katika nje ya mji wa Madina na hawajaujua Uislamu vyema, au waliingia katika Uislamu kwa malengo yao wakiamini kwamba Uislamu ni wa Muhammad tu, akifa Muhammad sisi hatuhitajiki tena kuwa Waislamu. Lakini wale masahaba ambao tunawatambua hayupo hata mmoja aliyertadi, wale kibaru sahaba. Kwa hiyo kweli walirtadi, na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ilifika wakati akawapiga vita, lakini si masahaba wote waliortadi, ni kundi dogo wale waliortadi. Sasa mashia wao wanaichukua hadithi hii kuonyesha kwamba angalia, hata Mtume kasema innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim mundhu faraqtahum. Kwa hiyo masahaba wote walirtadi, akiwemo Abu Bakar, akiwemo Umar, wakiwemo na wengine. Hii tafsiri si tafsiri sahihi. Kwa hiyo kundi dogo ndio kundi la wale ambao wamertadi na limepigwa vita na huyo Abu Bakar ambaye wanamsema kuwa na yeye ni katika wale ambao wamertadi. Lakini hii ni kuonyesha jinsi gani mashia walivyo majasiri katika kuwatusi wanafunzi na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashahid, hadithi inahimiza juu ya kudumu na maelekezo na sunna za Bwana Mtume Muhammadin Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusije tukaingia katika wale ambao Bwana Mtume atawaona wanapitishwa kushoto, kisha awaulizie, ambiwe hawa ni katika wale ambao walibadilisha mafunzo uliokuja nayo. Tumesaliwa na hadithi mbili, nafikiri na muda unaturuhusu tuzimalizie kwa haraka haraka. Alhadi ashar, hadithi ya 11. An Abi Sa'id Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu qala نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخذف وقال إنه لا يقتل الصيد ولا ينكأ العدو وإنه يفقأ العين ويكسر السن، متفق عليه. وفي رواية إن قريبا لابن مغفل خذف فنهاه وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الخذف وقال إنها لا تصيد صيدا، ثم عاد فقال أحدثك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنه ثم عدت تخذف لا أكلمك أبدا. Riwaya ya kwanza amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Adab, babu nahi anil khadfi, hadithi nambari 6220, na Imam Muslim kwenye kitabu as-Said wa dhabaih, babu ibahati ma yusta'anu bihi ala al-istiyad wal aduwi wa karahati al-khadfi, hadithi nambari 1954. Na riwaya ya pili imepokewa na Imam al-Bukhari kwenye kitabu adh-Dhabaih was-Said, babu al-khadfi wal bunduqa, hadithi nambari 5479, na Imam Muslim kwenye kitabu as-Said wa dhabaih, babu ibahati ma yusta'anu bihi ala al-istiyadi wal adui wa karahati al-khadfi, hadithi nambari 1954. Na hadithi ya pili hii lafdhi ni ya Imam Muslim au riwaya ya pili ambayo imemhusisha vile vile Ibn Mughaffal, Abdullah ibn Mughaffal. Alhadi ashar, hadithi ya 11 kwenye mlango, an Abi Sa'id Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qal, inasimuliwa na baba yake Sa'id ambaye jina lake ni Abdullah ibn Mughaffal, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadhfi, Bwana Mtume amekataza al-khadhfu. Al-khadhfu maana yake kulenga au kupiga, sijui tufanyeje ili ieleweke, lakini naitolea maelezo kidogo. Iliyokuwa inafanyika wakati ule ni ile kulenga kitu kwa jiwe. Kwa jiwe, labda mtu anaweka kwenye mkono hivi, alafu analenga kwa jiwe kama watoto wanavyocheza gololi, alikadhalika. Lakini kwa sasa ili tuelewane zaidi, ulengaji wa jiwe ni kama vile kutumia manati. Ndio maana wakizungumzia al-khadfu kwa zama hizi huwa wanataja manati moja kwa moja. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadfi, Bwana Mtume amekataza kulenga kwa manati, amekataza kutumia manati. Manati si tunaijua, ile ambayo watoto wanawindia ndege, amekataza hiyo. Waqala, na akasema, innahu la yaqtulu saida, hii manati haiui kiwindwa, itaumiza tu na wala haitoi damu kama ulivyo mshale au mfano wake. Wala yankau aladuwa, wala haimuumizi adui. Wa innahu yafqa'u alaina, lakini kikubwa ambacho kinaweza kufanywa na hii manati, inatoboa jicho, wayaksiru sinna, na inavunja jino. Ikimpiga mtu inaweza ikamtoboa jicho, ikimlenga kwenye meno inaweza ikamvunja jino. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kutumia manati hata katika uwindaji wa hivi vitu vidogo vidogo kama vile ndege au mfano wake, kwa sababu hii inatesa, haifikii katika yale malengo ambayo ndiyo malengo kusudiwa. Na hivi sasa ukienda katika utaratibu wa kuchinja mpaka mabuchani, mara nyingi unakuta mnyama kabla hajachinjwa kwanza anakung'utwa shoti ambayo inawezekana inafanana na hiyo manati au ni zaidi ya manati. Anapigwa shoti, anadondoka chini kama vile amepoa. Kwa hiyo watu pale wanapitisha kisu. Sijui lina umuhimu gani au dharura gani, sababu unaanza kumtesa kabla ya kumchinja. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishamuona mtu ananoa kisu tu, ile hali yule mnyama anayetaka kumchinja anamtazama. Bwana Mtume akamwambia, unataka kumuua mara mbili. Yaani hapo unanoa kisu anakuona, anajua unakuja kumchinja, yani ushamnyong'onyeza hapo, anayaona mauti, alafu ndo unakwenda kumchinja kweli, ni kama vile unamchinja mara mbili. Kwa hiyo sijui limekaaje kaaje, lakini kama litakuwa halina dharura Hakuna umuhimu wa kufanya hivyo, ni kuendelea kumtesa mnyama, jambo ambalo halifai Kiislamu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, anna qariban libni Mughaffal khadhafa, kwamba kuna mtu mmoja wa karibu ana udugu na Abdullah ibn Mughaffal, aliwahi kufanya hiyo khadhfu, labda kutumia manati au mfano wake. Fanahahu Abdullah ibn Mughaffal akamkataza, waqala, na akasema, inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha anil khadhfi, Bwana Mtume amekataza al-khadhfu, hiyo kulenga kwa kijiwe. Waqala, na akasema, innaha la tasidu saidan, hii haiwindi kiwindwa, kikipiga utakiumiza tu. Thumma aada faqal, kisha akarudia Bwana Mtume akasema, yani akarudia huyu ndugu yake Abdullah ibn Mughaffal, amekatazwa lakini akarudia kufanya kile kitu. Faqala, akasema Abdullah ibn Mughaffal kumkanya tena na kumkemea tena, uhadithuka anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha anhu, mimi nakueleza kwamba Mtume amekataza shabaha za mawe hizi. Thumma utta takhdhifu, kisha wewe ukarudia tena kulenga kwa jiwe. La ukallimuka abada, wallahi sitokusemesha tena milele. Kwa hiyo akamuhama kwa kuwa amekosa adabu kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena hapa akamwambia la ukallimuka abada, sitokusemesha tena. Wanasema huyu kidogo alichupa mipaka katika kumwadhibu huyu mtu wake wa karibu, kwa sababu utaratibu ni Muislamu haifai kumhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu, ila panapokuwa na maelekezo maalum ambayo ndani yake kuna maslahi ya kumuhama. Lakini hii ni jitihada ya hawa masahaba, walifanya hivi ta'ziran, lakini kikubwa ni kuonyesha jinsi gani walikuwa wanazienzi sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii kama ilivyo dhahiri yake inahimiza kushikamana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anapoamrisha jambo tulifanye, na anapokataza tunatakiwa tuliwache, hata kama jambo hilo litaonekana kuwa ni jambo dogo. Kwa hiyo uwindaji wa amanati si uwindaji salama. Kama kile unachokiwinda unataka ukichinje baadaye, utakuwa umeanza kukiumiza. Ni bora itumike aina nyingine ya mitego kama vile ulimbo, ule mtego wa gundi, au aina nyingine yoyote ya mitego. Lakini kuwinda kwa manati, hadithi hii inaonyesha kwamba ni swala ambalo halifai. Hadithi ya mwisho ambayo ni nambari 167, qala wa an Abis ibn Rabi'ah qala ra'aytu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajara, yani al-aswada, ويقول إني أعلم أنك حجر ما تنفع ولا تضر، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقبلك ما قبلتك. متفق عليه. حديث يعني بكاء الإمام البخاري كن كتاب الحج باب تقبيل الحجر، حديث نمبر 1610، na Imamu Muslim kwenye kitabu al-Hajj babu istihbab taqbil al-hajar al-aswad fi at-tawaf, hadithi nambari 1270. Anayesimulia ni Abis ibn Rabi'a, anasema raaitu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajar, nilimuona Umar ibn al-Khattab analibusu jiwe jeusi, yani al-aswad, al-hajar al-aswad. Nilimuona Umar analibusu jiwe jeusi ambalo lipo kwenye nini? Lipo kwenye al-Kaaba. Na kwenye al-Kaaba hakuna kitu ambacho ni sheria kubusu zaidi ya jiwe jeusi. Barabara ndicho kitu pekee ambacho tunabusu. Kwenye hii ar-ruknul yamani kinachofanyika ni kupangusa tu, wala hamna kubusu ar-ruknul yamani. Na kwenye hizi nguzo za upande huu wa kaskazini, hizo ndo hazigusu kabisa. Huu upande ambao kuna Hijri Ismail, sababu upande wa pili kuna ar-rukn al-yamani, alafu inayofuata ni al-hajar al-aswad. Kwa al-hajar al-aswad unabusu, lakini ar-rukn al-yamani unagusa bila ya kufanya nini? Bila ya kubusu. Ndivyo alivyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo al-hajar al-aswad unaweza ukagusa, ukabusu ule mkono, au ukiweza kulibusu lenyewe pia unaweza ukalibusu, lakini ukiwa mbali, ukiwa unaashiria hivi unalisalimia kwa mkono wako wa kulia, haubusu ule mkono.
Unasalimia tu alafu inakuwa imeisha, ama unaashiria alafu unaendelea na tawafu yako. Abdullah ibn Abbas siku moja alikuwa na Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, walikuwa katika hija au radiyallahu anhum. Muawiya ibn Abi Sufyan yeye akawa anagusa pembe zote zile nne za kwenye Hajarul Aswad na hizi za upande mwingine wa kaskazini ambao wanasema ar-ruknu al-Iraqi sijui na ar-ruknu ash-Shami, pande zote nne za al-Kaaba alikuwa anazigusa. Abdullah ibn Abbas akamwambia, kwa nini unafanya hivi? Akasema katika al-Kaaba hakuna kitu cha kuhamwa, Al-Kaaba yote hii iko sawa. Abdullah ibn Abbas akamwambia, lakini sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ni aula zaidi kufuatwa. Bwana Mtume aligusa Hajarul Aswad na Ruknul Yamani, alipoambiwa hii ndiyo sunna kweli, akaacha kwa kumwenzi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, na hivi ndivyo inavyotakiwa. طيب، رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقبل الحجر، nilimuona Umar analibusu jiwe jeusi. ويقول, na anasema, inni a'lamu annaka hajarun ma tanfa'u wala tadhurru, mimi najua kwamba wewe ni jiwe hunufaishi wala hudhuru. Walaula anni raaitu rasul Allah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, na kama mimi nisingemuona mtume anakubusu na mimi nisingekubusu. Kwa hiyo nakubusu ewe jiwe jeusi kwa kufuata tu sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laisa illa. Hii pia inaonyesha jinsi gani tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sawaan kwa jambo ambalo tunatambua hikma yake ama hatutambui hikma yake. Maadamu Bwana Mtume kalielekeza au kalifanya na dalili zinaonyesha kwamba halikuwa maalum kwake, na sisi tunatakiwa tulifanye taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mlango huu wa 16 umeishia hapa kwenye hadithi ya 167. Hivyo leo tukomee hapa, kesho biidhnillahi albari tutaanza mlango unaofuata. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.